Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Juma Lokole bana, ambaye ni mbea wa kimataifa anayefanya kazi kwenye radio bwana mkubwa Diamond, hapa anazungumzia Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamsham bana, kumcheka ujinga bwana mkubwa Aziz Ki ambaye ni mchezaji wa klabu ya Young African. Hii ni baada ya siku ya jana kusambaa kwa video clip pamoja na picha zikimuonesha Aziz Ki bana akienda nyumbani kwa mwanadada Hamisa Mobetto bana kumtolea mahari tena yenye thamani ya shilingi milioni 30. Amesikia bwana mkubwa Juma Lokole kwenye moja ya video clip ambayo akisambaa sana kwa mitandao ya kijamii akisema ya kwamba kiukweli bana, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Aziz Ki ameamua kwenda kumtolea mahari ya shilingi milioni 30 Hamisa Mobetto ambaye amezaa watoto wawili, lakini pia ukiachana kuzaa watoto wawili, Hamisa Mobetto ameshatumika na zaidi ya wanaume 6 ambao tumekuwa tukiwafahamu na wengine ambao hatuwafahamu. Ukiachana na hilo, Hamisa Mobetto alishawahi kuzungumza mwenyewe kusema kwamba hivi sasa hana muda wa kuolewa na wala hana mpango wa kufunga ndoa kwa sasa, kwa sababu kitu ambacho anakiona kwa mwanaume ambaye anataka penzi kutoka kwake, aende ampatie pesa, pesa hiyo baada ya kumpatia atampatia penzi na kila mtu atashika 18 zake. Hii inakudhihirishia namna gani ambavyo mwanamke amekuwa mdangaji, lakini pia ni miongoni mwa wanawake ambao huwa wanapenda sana kuthaminisha pesa kuliko kitu chochote, na hiki ambacho amekifanya Aziz Ki soon as possible kitaenda kumtokea puani, kwa sababu ameamua kumwacha mke wake ambaye amezaa naye mtoto mmoja na mwanamke mpaka amediriki kukuzalia, lakini hujaona thamani yake kwako. Kiukweli hiki ambacho amekifanya Aziz Ki kitakuja kukutokea puani, kwa sababu maisha ni hapa hapa duniani na malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya kwa Vanessa, basi nadhani tu kwamba soon as possible kitakuja kukutokea kwa huyo Hamisa, kwa sababu Hamisa bana haumfahamu vizuri. Hebu waulize ambao wanamfahamu vizuri Hamisa Mobetto. Usipumbazwe na mapenzi, lakini pia usipumbaze na ushirikina ambao amekuwa kutumia huyu Hamisa Mobetto kukuloga ili aweze kujipatia maokoto. Hebu stuka mdogo wangu na kwenda kupotea soon as possible, kwa sababu huyu Hamisa ambaye umeingia kwake sisi tunamfahamu vizuri, ni miongoni mwa wanawake ambao wanapenda sana kuthaminisha pesa kuliko mapenzi, na wanaume wengi wenye pesa wameshapita kwake, alafu mwisho wa siku wakamtumia tunakumwacha. Wewe unaweza kufikia kiwango cha pesa hicho nacho Rick Ross, lakini Rick Ross amepita kwa huyu Hamisa Mobetto na ameachana naye. Unaweza kufikia kiwango ambacho cha pesa anacho Diamond, na huyu Diamond amepita kwake huyu Hamisa Mobetto, na mpaka hivi sasa Diamond hana muda naye kabisa tokea mpige tukio la kumsingizia mtoto wa kwake ambaye sio wa kwake. Kiukweli Diamond bana amejisikia vibaya na kuondoka kwenye maisha ya huyu Hamisa Mobetto, lakini vile vile amepita Majizo ambaye ni miongoni mwa watu ambao wana pesa sana kwa huyu huyu Hamisa Mobetto na amemdhalisha tunakumwacha. Wewe Aziz Ki ni nani ambaye unaweza ukadumu na huyu Hamisa Mobetto? Amekupiga tu pesa mdogo wangu, na utakuja kujutia hizo pesa zako. Ni bora ungemhudumia mtoto wako, ni bora ungeilea familia yako, ni bora hata ungemjengea nyumba yule mwanamke ambaye amekubali kukuzalia kuliko kwenda kuipoteza hiyo pesa kwa mwanamke ambaye asiye na maana yoyote. Ni kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Juma Lokole kwenye video clip ambayo ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii baada ya kuyazungumza. Tumeshindwa kusogeza hiyo video hapa kwa sababu ya haki miliki za masuala ya copyright, na ndio maana tumeshindwa kuisogeza hapa, na ndio maana tumeamua kusogezea tu maneno ambayo ameyazungumza bwana mkubwa Juma Lokole kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Juma Lokole amemcheka ujinga bwana mkubwa Aziz Ki baada ya kutoa mahari ya shilingi milioni 30 kwa mwanamke ambaye tayari ameshatumika, mwanamke ambaye tayari ana watoto wawili. Ameamua kumwacha mke wake ambaye amemzalia mtoto, ameamua kwenda kwa mwanamke ambaye gubegube ambalo limekuwa mara kadhaa kama vile mdangaji tu, lakini pia amekuwa na skendo mbovu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Juma Lokole kuzungumza haya bana, baadhi ya mashabiki wamezungumza namna ambavyo wamemuelewa bwana mkubwa Juma Lokole kwa hiki ambacho amekizungumza. Wapo ambao wamemuunga mkono Juma Lokole kwa hiki ambacho amekizungumza. Labda tu nikusogezee baadhi ya comment za mashabiki ambao wamemuunga mkono Juma Lokole kwa hiki ambacho amekizungumza, lakini pia kwa mashabiki ambao hawakuunga mkono hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Juma Lokole. Nikianza na wale ambao wamekuwa wakikiunga mkono kile ambacho amekizungumza bwana mkubwa Juma Lokole, huyu anazungumza kusema kwamba ni kweli kabisa Juma Lokole iko ambacho amekizungumza. Huyu Hamisa Mobetto sio mwanamke kabisa. Hamisa Mobetto ni mdangaji, lakini Aziz Ki ameamua kwenda kuichoma pesa zaidi ya shilingi milioni 30 kwenda kumlipia mtu mdangaji. Ni bora hiyo pesa angemhudumia mtoto wake kwa Vanessa. Na sisi tunafahamu ya kwamba mwanamke wa kwanza ambaye amekubali kukuzalia ndio mwanamke wa maisha yako kuliko kuwa na mwanamke ambaye hana muda na wewe, kwa maana kwamba yupo kwako kwa ajili ya maslahi tu, yupo kwako kwa ajili ya pesa, na pesa zikiisha kwa upande wako ataondoka mara moja. Hamisa Mobetto sio mwanamke wa maisha, bali Hamisa Mobetto ni mwanamke wa starehe. Ni kauli ambayo ameizungumza ushabiki. Lakini huyu pia Amezungumza kusema kwamba ni kweli kabisa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Hamisa Mobetto sio mwanamke wa maisha kabisa, ila Aziz Ki amemkurupukia tu huyu Hamisa Mobetto, yupo kwake kwa ajili tu ya maslahi na wala sio masuala ya mapenzi. Tunaipa ndoa siku kadhaa tu itavunjika. Huyu pia amezungumza kusema kwamba anachokifanya Hamisa Mobetto ni kumchuna pesa tu Aziz Ki, kwa sababu ameshaona Aziz Ki ameongeza mkataba pale Yanga, sasa ameona na kibunda cha kutosha, na hiki kibunda kikikisha Hamisa Mobetto atamfukuza kama mbwa huyu Aziz Ki, kwa sababu kwanza sio taifa la Tanzania, ni Burkina Faso. Soon as possible anaweza akarudi nchini kwao huko Burkina Faso. Sasa Hamisa Mobetto yuko kimaslahi tu kwa Aziz Ki na wala sio kwa ajili ya mapenzi. Sasa tukiachana na hawa ambao wamezungumza kumuunga mkono, hapa namzungumzia bwana mkubwa Juma Lokole kwa kile ambacho kizungumza kuhusiana na Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Wapo ambao wamemcrush bwana mkubwa Juma Lokole kwa kusema kwamba ni wivu tu ambao mnauona. Hamisa Mobetto ameamua kumbless bwana mkubwa Aziz Ki kwa sababu amepita kwa wanaume wengi wenye pesa, lakini ameona kwamba hawana umuhimu kwa upande wake, ameamua kuachana nao, ameamua kumbless Aziz Ki ili aweze kumzalia watoto. Na msichokifahamu ni kwamba Hamisa Mobetto ana ujauzito wa Aziz Ki. Na huyu pia anazungumza kusema kwamba Tanzania bana imejawa na wivu kweli kweli. Mtu ameamua kumbless mwanamke wake, nyinyi mnaanza kuzungumza. Hamisa Mobetto ndiye mwanamke wa kwanza tokea Aziz Ki aje hapa Tanzania, ila huyu Vanessa ambaye mnamzungumzia nyinyi amekuja baada ya Hamisa Mobetto kuwa na Vanessa. Kwa hiyo Hamisa Mobetto na bwana mkubwa Aziz Ki, tunaona kwamba Aziz Ki ndiye ambaye amemsaliti Hamisa Mobetto kwenda kuzaa na Vanessa, lakini Hamisa ameamua tu kumsamehe na kuendelea kwa katika mahusiano naye, lakini Hamisa Mobetto ndiye mwanamke wa kwanza kwa bwana mkubwa Aziz Ki. Ni shabiki pia ameongea kuhusiana hii. Comment ni nyingi sana, sitaweza kusogezea zote mpenzi from Media. Kitu ambacho naomba na wewe pia una wasaa kuachia comment yako juu ya ambacho kinaendelea kwa mtandao jamii. Unadhani kwamba hii mahari ya shilingi milioni 30 ambayo ameitoa bwana mkubwa Aziz Ki kwa madada Hamisa Mobetto ni sahihi kweli au amepigwa? Kwa maana kwamba huenda kuna namna ambavyo Hamisa Mobetto ametumia katika swala zima la kutumia ushirikina ili aweze kuchukua pesa za bwana mkubwa Aziz Ki zile ambazo ameongeza mkataba kwenye klabu ya Young African. Drop your comment hapo chini kwenye comment section. Unaipa miezi mingapi hii ndoa ya Aziz Ki pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto ambayo inatarajia kufungwa leo? Baada ya kufungwa hiyo ndoa unaipa miezi mingapi kwa unavyomfahamu mwanadada Hamisa Mobetto? Baada ya kudrop your comment hapo chini kwenye comment section, tutakutana next video. I hope enjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo mwingine. Karibu kwa Nafunda Bio Media, ambacho naomba tu ni kuweza kusana nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.